Nimekusimamisha hapa. Nihitaji kuzungumza nawe kitu kidogo sana, ila huenda kikawa kikubwa. Hivi ni kweli mdogo wako alikuwa na mahusiano na marehemu Jonathan?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Oh, nimesahau kujitambulisha. Mimi ni mdogo wake au rafiki yake na mdogo wake marehemu Jonathan.
Okay. Sikuweza kuwepo msibani Tiba kwa sababu nilikuwa safarini. I'm sorry. Lakini wewe sio yule mliopewa pesa na mdogo wangu mkaenda kufanya tukio?
Wewe hujawahi kuniona mimi kwa sababu mimi sikuwepo nchini. Na nikwambie tu kitu kimoja, kwa mimi nipo mapacha na mdogo wangu na muda mrefu sana sijamuona.
Maya ni mdogo wangu, lakini kwa kifupi kanishinda. Nishatumia gharama kubwa sana, nishatumia muda wangu mwingi sana, nishatumia nguvu nyingi kumrudisha katika mstari. Yule mdogo wangu mimi nimeshamkanya sana, nimeshapiga kelele sana. Mimi nifanyeje? Kwa hiyo chochote kitakachotokea mimi msinihusishe tena.
What?
Sihusiki, kwa sababu nimeshakataa, nimeshavunja undugu na mdogo wangu Maya.
Unakataa damu?
Mind your business.
Kazi kubwa sana.
Afande, mimi nimekuja hapa nina shida. Yaani nina jambo linanifukuta ndani ya moyo. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi ninashindwa kukaa nalo, ndio maana nimekuja hapa. Afande, kwenye mtaa wetu kule kuna kijana ameuliwa. Lakini yule kijana ameuliwa kwenye mazingira ambayo yani kifo chake kinatatanisha, kifo chake hakieleweki. Tukiwa pale msibani alitokea ndugu yake, ambaye yule ndugu yake amefika pale anadai kwamba jana yake wameongea wote, lakini ghafla imetokea naambiwa amekufa. Vipi, alikuwa anaumwa, imekuwaje kuwaje? Anaanza oh.
Binti, unajua unaongea swala nyeti sana. Na haya yote wewe umeyafahamu vipi?
Vipimo vile vyeti vinavyoonyesha kwamba kweli alikuwa anaumwa hana. Lakini kiukweli mimi jana yake yule mtu nilikutana naye, kwa yule mwanamke amehusika kumuua mume wake. Yaani inajidhihirisha kabisa amehusika kumuua mume wake. Na sababu ya kumuua mume wake, walikuwa na ugomvi mkubwa wa siku nyingi. Mume wake alikuwa anatoka na binti moja tunasoma naye chuo, anaitwa Maya. Kwa hiyo walikuwa na ugomvi kila siku wanagombana.
Jeshi la polisi litakuhitaji kwa sababu ya kutoa msaada na kushirikiana kwenye jambo hili. Uko tayari?
Afande, yani mimi saa yoyote, siku yoyote na dakika yoyote, mimi nipo tayari kushirikiana na polisi. Naomba msinifunge kwa sababu mimi nimegombana mama yangu juu ya hili swala. Mama anataka ninyamaze nisiongee kabisa, lakini mimi mama nimemwambia haiwezekani, lazima nitetee haki ya mtu ambaye amepoteza maisha yake. Yaani nitasema afande, wakati wowote nitasema.
Sikia binti. Nataka nikuhakikishie jambo moja. Jeshi la polisi lipo kwa sababu ya kuwalinda raia na mali zake zote kwa ujumla. Sawa? Nitakuhitaji kufanya mahojiano vizuri na wewe. Sawa? Nashukuru pia kuwepo kituo cha
Sawa, kwa kweli afande, naomba mlishughulikie kiukweli. Yaani mimi nishagombana na mama yangu na nimemwambia mama mimi sitanyamaza, nitalivalia njuga mpaka kieleweke. Yaani afande, mimi naomba tu, yani mlifanyie kazi.
Sasa hili jambo Kwa kuwa ushalileta hapa polisi, tutazidi kufanya uchunguzi wa kina huku tukisaidiana na wewe. Nashukuru sana.
Kwani vipi? Kwani mimi na ugomvi na wewe?
Hivi wewe ndio unanijua vizuri sana. Inaelekea ni unanijua kuliko ninavyojijua, si ndio? Hivi mpaka inafikia hatua unanitangazia skendo mbovu. Unanitangazia skendo za hatari. Yaani nia yako nini?
Mimi sijui.
Aha. Ni kweli. Sasa kama hujui, unatangaza vipi ya kwamba mimi nimemuua mume wangu? Una ushahidi upi? Au kipindi namuua tulikuwa wote chumbani? Kipindi nafanya hilo tukio tulikuwa wote?
Aha, kipindi namuua mume wangu wewe ulikuwepo. Kwa ni kweli kwamba mume wako umemuua, si ndio? Ina maana ninachokiongea ni cha ukweli.
Sikiliza binti nikwambie. Sio kwamba ni kweli nilimuua. Wewe ndo unatoa ushuhuda ya kwamba mimi nilimuua mume wangu. Mume wangu amekufa chumbani. Kipindi anakufa tulikuwa wote mimi na wewe. Na kama nilikuwa namuua, tulisaidiana mimi na wewe mpaka unatoa ushahidi kwamba ni kweli alimuua mume wake. Sikiliza nikwambie kijana. Habari zako ninazo, tena nazipata vizuri sana. Sijui unanijua? Nitakuja kukufanyia kitu kibaya hutokaa uamini.
Eh? Siku zote maneno yako ni hayo hayo. Hata mimi leo unaniambia maneno hayo. Au umesahau kipindi kile unamwambia unamtishatisha Maya, oh, achana na mume wangu, nikirudi nitarudi kivingine, sitarudi kinamna hii. Leo hii unanitisha mimi. Wewe si uliulizwa mume wako alikuwa anaumwa nini? Na si uliulizwa kwamba cheti cha kuumwa kiko wapi? Ulikitoa. Na umesahau kwamba pale msibani ulitoka ukaondoka, watu ukawacha pale msibani wanajiuliza maswali. Mfiwa mwenyewe anaondoka kaenda wapi? Watu wanajiuliza maswali, wanajiuliza maswali, wa kuwajibu hakuna. Ulienda wapi? Kila kitu pale kinadhihirisha kabisa wewe ndio umemuua mume wako. Leo unakuja kunilaumu mimi.
Sikia nikwambie, kukosa kuwa na cheti au kuwa na cheti wewe haikuhusu. Kwa hiyo nilivyosema kwamba sina cheti, kwa hiyo ndo nikakwambia kwamba sina cheti, nitakuwa nimemuua mwenyewe mume wangu.
Si ndio jibu tosha?
Ah, kwa hiyo unajua kujibu majibu, si ndio? Sikiliza nikwambie, kaa mbali na maisha yangu. Sio unanielewa? Kaa mbali na maisha yangu, fanya yako. Achana na maisha yangu. Usijifanye unanijua sana. Na halafu nikija nikikutwa na polisi, nikikamatwa na polisi, nikichukuliwa na polisi, najua kabisa wewe ndio utakuwa umehusika.
Sikuogopi bibi we. Sikuogopi. Yaani niko vizuri. Kwa namna yote unayotaka tupambane niko vizuri. Au unataka tuzipige?
Unasemaje?
Tuzipige?
Fanya mjanja. Kamata. Toa hapo.
Saidia. Sababu afande tena nikisema ndio
Afande nini sasa? Tupo sehemu ya kuenjoy. Afu pia isitoshe, unajua nilishangaa sana. Niliona ajabu sana kufanya matukio makubwa kama hayo. Sasa tukio la kuua. Na ndio maana nikafanya chini juu ili niweze kutoa.
Mimi niseme tu asante kwa sababu hata kama nikisema nikulipe, sidhani nitakulipa kitu gani mimi kwa huu wema ulionifanyia, kwa hili jambo jinsi ulivyolisolve namna hii. Ni issue ambayo ilikuwa inatikisa sana, unajua? Yaani sioni cha kukulipa kiukweli.
Na ndio maana nilijaribu kufanya chini juu mpaka nikaweza kukutoa.
Mimi niseme tu asante. Yaani sioni cha kukulipa kiukweli. Zaidi ya kusema asante.
Hivi unafikiria mtoto mzuri kama wewe? Haya tunayofanya nadhani pia ni mazuri pia. Kwa usijali juu ya mimi. Kwa naamini pia utakuwa huru.
Nashukuru, lakini hata kama unaniambia nitakuwa huru, kuna huyu binti huyu ambaye anaitwa Melina. Melina ananisumbua sana na ndo anayesambaza hizi habari. Yaani sijui utanisaidiaje hapo. Yaani ananikosesha amani kabisa yani. Yaani ningekuwa inawezekana, ningekuwa naomba angewekwa ndani hata kama miezi 6 7 hivi, ili akitoka awe na akili timamu.
Usijali, unajua nini? Kitu ninachokifikiria kwa sasa, nadhani nitajaribu kumtafutia kesi yoyote. Kuna kesi nyingi nyingi na nahakikisha nitakutafutia kesi ambayo tutampoteza kwa muda mrefu, ili tuenjoy tu maisha yetu.
Nitafurahi sana.
Unajua nini? Wanawake wazuri kama nyinyi.